Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi sitokuwa na mengi, bali nitasimama katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pindi aliposema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khisal, hautoinuka mguu wa mwanadamu ama unyayo wa mwanadamu siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, jambo la kwanza, an umrihi fima afna, ni umri wake mwanadamu ataulizwa ameutumia vipi, ameumaliza vipi. Na maulama wanasema umri ni ule wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa katika mgongo wa ardhi hii. Usione unakula, unakunywa, unavaa, unakwenda chooni kama kawaida, unalala, unaamka, unafanya harakati zako. Fahamu huo ni wakati ambao unautumia yaumal qiyamati, Allah lazima ende akakuulize. Na kulenga wakati huu, mimi nalenga hawa watoto ambao ni wanafunzi wamesoma mbele yetu hapa. Kila mmoja alhamdulillah amefurahi kulingana na wanafunzi jinsi walivyokuwa wakisoma hapa, lakini maal asafi shadid, kulingana na wanafunzi hawa jinsi wanavyosoma mbele yetu, kuna baadhi ya wanafunzi kadiri ya wakati unavyopiga hatua tutakuja tuwakose katika hii madrasa. Na hasa wanafunzi hawa wanapofika katika darasa la 8 shule, wakifika darasa la 8 shule wanabadilika. Sasa hivi kuna darasa la 6 ndio mwisho. Inapokuwa wamefika kwenye madarasa haya, wazazi ndio ambao wanawatoa wale watoto ambao ndio msingi wao wa baadaye elimu hii ya madrasa au ya dini, wanawaambia ya kwamba sasa hamuna wakati wa kuyachanganya masomo ya dini na masomo ya shule. Mtoto yule anazuiliwa madrasa asikanyage. Mwalimu akijaribu kufuatilia kuuliza, anaambiwa ya kwamba mwanangu hana uwezo wa sasa kuchanganya mambo mawili, naomba niachie mwanangu afanye vizuri shule. Kwa sababu gani? Shule atakuwa meneja, atakuwa injinia, atakuwa daktari, lakini madrasa atakuwa ustadha ama atakuwa ustadhu, sheikha, sheikhu. Kwa sababu gani? Madrasa yule mzazi haitaki. Mishahara ya walimu ni ya kuombaomba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na leo tumekuwa mfano mbaya sisi kwa hawa wanafunzi wetu. Unamkuta mzazi anamwambia mwanawe, ama wataka kuwa kama shekhe fulani, hebu angalia maisha yake, miaka yote anatembea kwa miguu, miaka yote mishahara ni ya kuombaomba. Mwanangu, hebu jitahidi shule, angalau uje unilee mimi mamako na babako, tuwe na maisha mazuri. Ala, kumbe shule ukisoma unakuwa na maisha mazuri, lakini madrasa maisha ya kuungaunga, ya kubangaiza. Ndio maana wale watoto hutolewa madrasa. Sasa watoto wale ni wakati ambao wazazi wanawapotezea kiasi cha kwamba wale watoto wakija wakiwa watu wazima sasa ndio wanatamani kurudia tena katika upande wa dini, wanasoma hali ya kuwa ikiwa mvi zimejaa katika vichwa vyao. Wakati elimu ukiwa mtotoni, kanakshi ala alhajar, ni kama mfano wa lile jiwe unapolichonga ukaweka maandishi, hata miaka 150 maandishi yale yatakuwepo. Lakini elimu katika hali ya uzee na utu uzima, kalmauji ala albahari, ni kama yale mawimbi kwenye bahari. Mzee unaweza kumwambia hadithi ndogo tu, mzee yule baada ya kumfundisha hadithi hiyo, mwambie haya, mzee wangu nisomee, Akwambia mwanangu, nitafikiria wanangu sijawaachia sukari na ugali, ama nitahifadhi haya maneno. Sasa huu unakuwa ni mtihani mkubwa kwa wazazi, wasidharau dini yao. Masahaba ridwanullahi alaihim walipanda daraja na wakautawala ulimwengu mzima. Hatukuona kama walitumia lugha tuliingilizia, bali walitumia lugha hii hii ya Kiarabu na masomo ya dini mpaka sisi huko Afrika Uislamu ukatufikia. Kwa hiyo huu wakati ambao watoto wapo nao, na waomba wazazi wautumie vyema kwa watoto hao. Watu wenye hikma wanasema alwaqtu aghla min alyaquti wadhahab wa nahnu nakhsaruhu fi llahwi wallaibi, wakati una thamani zaidi kushinda dhahabu na kushinda yakut. Yakut haya ni aina fulani ya madini ambayo yana thamani, yanapatikana baina albahrain, baina ya bahari mbili, ya maji chumvi na maji baridi. Madini hayo ukienda chini ya kina ndio utakwenda kuyapata, lakini mbali na thamani yake yanavyotafutwa madini haya hayana uwezo wa kufikia thamani ya wakati ambao leo sisi tunaupoteza. Wasaufa nusalu anhu inda khaliqina, na huu wakati leo tunaochezea tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma alhisabi bidhalika almawqifi nashibi, siku ambayo ni ya hisabu kwenye kisimamo ambacho ni kizito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nisiwe nazungumza sana, bali naomba wazazi wangu, naomba wazee wangu, hawa watoto waweze kujua thamani yao ya kusoma dini, na muache mifano ya kutupigia sisi waalimu juu ya maisha yetu ambayo ni hohehahe, na mpaka maisha yetu kuwa hohehahe ni nyinyi wazazi. Leo mzazi ukimwambia fizi 1500 ana Maka na Madina hajafika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kule shule wallah pesa ni nyingi, mzazi wala hana habari, anatoa zile pesa. Kwa sababu gani? Anamtengenezea mwanawe dunia, lakini hii ya akhera hana haja nayo. Mtoto anaweza kukaa nyumbani mwezi mzima kwa shilingi 500 na 1000 peke yake. Salamu alaikum.